Hapa ndo muonekano mpya wa msanii wa Bongo Movie kutokea hapa nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Kajala. Baada ya Kajala kumalizana na mambo ya upande wa mahusiano akiwa na mwenzie Harmonize, amekuja katika muonekano mpya, lakini ni mastaa wengi sana ambao wamekuja na muonekano mpya. Lakini ukiangalia nyuma ya ubao kuna maneno ambayo yanasomeka Lamata Village, lakini pia Lamata inaonekana kabisa kwamba kuna donge ambalo ameweza kuwapa hawa wasanii wa Bongo Movie kutokea hapa nchini Tanzania. Hayuko peke yake Kajala, lakini pia tumeweza kumuona Juma Lokole naye akijumuisha katika timu ya Lamata Village, lakini pia Lamata naye tumeweza kumuona akiwa amevalia nguo za shule. Hatujajua kwamba kuna jambo gani ambalo linakuja, lakini of course tunaanza kumuona Kajala kwa sasa hivi hayuko busy sana na mitandao ama hayuko busy sana kuendelea kupromote lile penzi lao kama hapo before. Kwa sasa hivi tunaona ni mtu ambaye kakeep busy kuwa kwamba anatamani kufanya kazi, anatamani aendelee kujieleza zaidi kwamba ni kitu gani ambacho kiliweza kumtambulisha katika industry ya Bongo Movie ama ya sanaa ama kwenye sanaa yake, kwamba ameamua kufanya hiki kitu, I mean kwamba ameamua kufanya sasa hiki kitu ili aendeleze kujitangaza zaidi. Upande wa Juma Lokole kumekuwa na question kuhusiana na mashabiki kadhaa kwamba hata shuleni hauwezi ukavaa kaptula kama hiyo na shati ya shule. Hatujajua, lakini baadhi ya mashabiki wamekuja kucomment wakasema kwamba Juma Lokole anatakiwa asiwepo katika upande wa Lamata Village. Hatujajua kwamba kuna kitu gani ambacho kinakuja. Ukiangalia wasanii kadhaa wameweza kupata mashavu, lakini kabla sijaendelea nikuombe kitu kimoja, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, achia comment yako, kisha like video hii hapa, toa comment kuhusiana na mtazamo wako kwamba muonekano wa wasanii umekaaje huu muonekano. Je, wamependeza au ndo watafute tena mavazi mengine ili waweze kustiki katika muonekano mpya? Tumeweza kuona memkwa ya Steve Mweusi ameweza kutoa shavu kwa wasanii kadhaa, wameweza kuvaa nguo za shule, lakini nguo za shule ambazo wameweza kuvaa wao, nadhani umeziona kwamba wameweza kuvaa suruali ambazo zilikuwa ni za draft, lakini pia tumeweza kuona wamevaa mashati meupe. I mean kabisa kwamba tumeweza kupata kwamba ni uhalisia kwamba hawa ni wanafunzi, lakini dada yetu hajatupwa mbali zaidi, Shilole. Shilole naye kaweza kupata shavu katika upande wa Lamata Village, na kama unavyomuona hapa, hii video nadhani unaiona na jinsi alivyo Shilole kapendeza zaidi na katokelezea zaidi. Ikumbuke tu kwamba Shilole hapa juzi kati ameweza kunusurika kwenye ajali ambayo mpaka sasa hivi anazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba bado yuko vizuri na Mwenyezi Mungu kaendelea kumpa afya ya kutosha. Sasa Shilole katoka kunusurika kwenye ajali na bado kaendelea kupata shavu tena kutoka kwa Lamata. Kwa hapo nadhani unazidi, I mean kwamba hapo unamuona jinsi akiwa amevalia haya mavazi ya shule, ni muonekano mpya kabisa, na imani kabisa kwamba hii hapa ni kazi mpya ambayo inakuja kutoka kwa Lamata. Sasa tunaisubiri, na nyuma ya ubao nadhani wameweza kupewa maelekezo. Ukimwangalia hapa Shilole kasimama nyuma ya ubao huu, ubao umeandikwa Lamata Village. Sasa tunasubiri, lakini pia hii hapa picha ambayo unaiona ni Isalito akiwa na huyu mwanadada. Mavazi yao nadhani Isalito hakuna shabiki yoyote ambaye amekuja kuanza kuuliza kwamba kwa nini Isalito hivi hivi na hivi, lakini upande wa Juma Lokole maswali yamezidi kuwa ni mengi kutokana kwamba kaptula ambayo ameweza kuivaa, na nadhani kama maoni wameweza kuyapitia mashabiki wengi, Juma Lokole atatakiwa abadilike ama abadilishe, anatakiwa aweze kubadilisha muonekano wa nguo ya chini, lakini ya juu nadhani mashabiki hakuna kitu chochote ambacho wameweza kukiongelea. Sasa nimekusogezea hizi picha ambazo unazoziona ni wasanii ambao wameweza kupata shavu upande wa Lamata Village. Nadhani kuna kazi ambayo inakuja hivi karibuni, tuweze kukaa na mkao wa kula na tuweze kuisubiri kwamba kuna jambo gani ambalo linakuja. Pia tumeweza kuona muonekano wa msanii wa Bongo Movie Dola, lakini pia wasanii kadhaa ambao ni wa comedy na wenyewe wameweza kupata shavu. Ukiangalia hii hapa picha ni tunamwona Dola yuko darasani. Naamini kabisa kwamba kuna jambo jipya ambalo linakuja. Dola amekuwa ni mtu wa karibu sana na Lamata, mpaka imefikia hatua watu wengine wanasema kwamba ni msanii wa Lamata, kwa maana sasa hivi shavu ambalo Dola ameweza kulipata kubwa zaidi, na kwenye mafanikio yake anadai kwamba Kipindi baada ya kuanza kufanya kazi na Lamata ndo ameanza kupata matunda ambayo hakutegemea na njia zaidi ameweza kuiona baada ya kuanza kufanya kazi na Lamata. Upande wake yeye amedai hivyo Dola, lakini ukimwangalia katika muonekano mpya ambao ameweza kuvalia mavazi ya nguo za shule, ni kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho kinakuja kutoka kwa Lamata Village. Tunakisubiri sasa, kwa maana kila msanii ameweza kuonesha muonekano wake mpya, lakini kubwa zaidi nilikusogezea hapa ilikuwa ni Kajala. Tukutane next video tujue kwamba ni kitu gani.